Na ninyi ndio wadau wakubwa. Ndio maana sasa naongea na nyinyi. Ukiona kwenye kitongoji chako pale usalama sio mzuri, ujue umefeli. Ni bora tu uombe kuacha. Umeshindwa kusimamia. Hivi wezi wa ng'ombe tumeshindwa kuwajua? Kwenye swala la usalama usimfiche wala usimbebe mtu. Kwa sababu anaweza kasababisha kule mkaja kupigwa hapa kwa sababu ya yeye. Ukapoteza familia yako. Kila mwenyekiti wa kitongoji hakikisha kwenye kitongoji chake hakuna mwizi wa mifugo. Na kama yupo mwambie wewe mwenyewe, mwambie Ijumaa aje. Usipomwambia watu wangu wakamjua wakaniletea majina kama walivyoleta hivi, na wewe huna bahati. Maana wewe unashirikiana naye. Ndio unayemlinda. Na kila mwenyekiti wa kitongoji ana watu ambao wana mambo ya ajabu. Lakini msikae na watu ambao hamwafahamu. Mnawapokea watu kutoka nchi jirani, mnakaa nao humu. Wako kwenye kitongoji chako unawaona, hautoi taarifa. Na ndio wanakuja kutuzuru baadaye mnasi. Kila siku. Leo tumeweka hapa, tumeongeza na wanajeshi huku, si ndio? Kwa sababu amani haikuwepo. Au niondoke nao? Niondoke nao? Halafu sasa kuna watu mnakuja nao mnakunywa nao gongo. Kuna watu wanapika gongo huko. Au uongo? Uongo? Kuna biashara kubwa sana ya gongo hapa. Tukimkuta mtu ambaye sio Mtanzania yuko kwenye kitongoji chako na hujatoa taarifa kwenye mamlaka, hautakuwa na bahati. Tudhibiti uhalifu hapa kwenye mpaka. Humu kwenye maeneo yenu kuna miradi mingi ya maendeleo inafanyika. Wakati mwingine inachelewa na mwenyekiti wa kijiji kitongoji yuko pale, hutoi taarifa. Mkandarasi yupo site, hutoi taarifa. Ni wajibu wenu kusimamia ile miradi kwa ajili ya wananchi wenu. Nimeeleka vizuri? Haya, mwaka huu tunaenda kwenye uchaguzi mwezi Oktoba hapa. Au uongo? Tuna watu wengi sana wanavuka toka Kenya kuja kupiga kura huku. Na ninyi wenye viti mnakuwa mnajua na mnawafahamu. Tusisikie. Yaani waambie kasa wabaki huko huko. Wasije wakaja kujaribu huku. Wala kuja kutuvurugia uchaguzi. Tunataka uchaguzi uje kwa utulivu na amani. Si ndio jamani? Ni wajibu wenu nyinyi wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji. Lakini kuna watu wanaleta taarifa potofu, wanawapotosha mambo ya uongo uongo na nyinyi mnayabeba. Leo mmesikia wataalamu wamezungumzia hapa. Lakini kuna watu walikuwa wanapotosha huko nyuma, si ndio? Walikuwa wanapotosha. Na ninyi ni sehemu ya serikali kama mlivyoambiwa. Mna wajibu wa kusimamia na kutoa ufafanuzi wa mambo ambayo mnaona hayapo sawa. Watu watapiga kura kwa amani na utulivu kwa sababu wenye viti vya vijiji mpo, wenye viti vya vitongoji mpo. Na ndio wajibu wenu kusimamia. Si nimeeleka vizuri? Tusiruhusu watu wa kutoka nchi jirani kuja kutuvurugia uchaguzi. Tunajua kuna mipango mingi ambayo wameipanga. Na wanashirikiana hasa na sisi wenyewe ndugu zetu kwamba kipindi cha uchaguzi tukaibe mifugo hapa na vurugu ya kufukuza mifugo. Alafu tuvuruge uchaguzi. Ole wenu. Tukutambue. Unashiriki kwenye hayo mambo. Hutakuwa na bahati. Hatutaangalia ni mwenyekiti wa kijiji au kitongoji. Tutachukua hatua. Hatutaangalia ni ndugu yako au sio ndugu yako. Hivi tuna Tanzania nyingine hapa? Tukiharibu Tanzania yetu tunaenda wapi? Tukiharibu hii nchi tunaenda wapi? Na dhamana iko kwenu wenye viti vya vitongoji na vijiji. Tutatue migogoro ili watu wasiichukie serikali yao, kwa sababu serikali inaanza kwako. Tusiwe sababu visababishi vya migogoro sisi wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji. Na ndio maana nilitaka leo niongee na ninyi. Ukiona migogoro mingine ambayo unatakiwa utatue wewe mwenyekiti wa kitongoji, mimi nakuja mkuu wa wilaya kwenye mkutano, wananchi wananiletea, maana yake wewe umefeli. Maana yake wewe wananchi wamekuvua nguo, hutoshi. Vile viatu havikutoshi. Nani hapa viatu havimtoshi? Nani viatu havimtoshi? Vinawatosha, si ndio? Ukiona wananchi wanakutaja, hata mwenyekiti wa kijiji anashiriki au mwenyekiti wa kitongoji anashiriki, maana yake wewe hutoshi. Kwa nini hawajamtaja DC? Wakutaje wewe? Kwa nini hawajamtaja mkurugenzi? Kwa nini hawajamtaja mtendaji kata? Wakutaje wewe? Lazima ujiulize. Utasema wananionea, lakini kwa nini wamekutaja? Wanaona au uongo? Hakuna siri. Na huku wataalamu ambao mmekuja hapa mmeelezea mipango na kila kitu. Hawa wanaenda kueleza kwa wananchi. Tuwasimamie wale wakandarasi. Tuwasimamie kabisa. Ili hawa wasionekane waongo. Tusikae ofisini, tutoke tuje site.
Mimi nimewaonyesha kwa mfano. Hii iwe endelevu. Mje muwasaidie wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji. Wakandarasi wamalize miradi kwa wakati. Si ndio jamani? Tulete matumaini kwa wananchi. Mheshimiwa Rais ameshaleta fedha. Miradi yote hiyo fedha zipo. Si mmesikia mtu wa RUWASA? Fedha imeshatoka, iko HQ. HQ ni mnapajua HQ? HQ alisema hapa nani kila tumeshapeleka HQ. HQ ni wapi? Makao makuu ya RUWASA, si ndio? Sasa ukiombea HQ hao hawajui, unajua wewe. Na hao wataenda pale tena sasa HQ, alafu wanacheza HQ ni wapi? Labda kwa DC. HQ ni makao makuu ya RUWASA. Maana yake yale mahitaji yote ya hela zote ambazo zilikuwa zimebakia mwezi wa 7 zinakuja, wanarudi site. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu wa barabara, mkandarasi tumemleta leo yule, na mkiona tu analegalega toeni taarifa. Kuna mtendaji kata, kuna gavana yuko hapa, wapeni. Bwana huyu mkandarasi atekeleze wajibu wake. Sisi tutakuja tutahamia hapa na kagodoro kangu nitakuja nako, nitakuwa nalala hapa hapa. Kazi za watu ziende. Si mmenielewa eh? Mimi sikuja kuja kupumzika kula kichuli. Kuja kufanya kazi. Na nataka na nyinyi mfanye kazi. Msilale. Wewe una kaeneo kadogo tu ka kitongoji ka kijiji. Mimi na wilaya lote ile. Leo nimeacha watu pale wananisubiri, lakini sasa naenda Nyanungu sasa niliahidi. Nikiahidi natekeleza. Na wewe hivyo hivyo kwa wananchi wako uliahidi tekeleza.